Leo tulikuwa na mikutano miwili. Moja, tumekuwa na mkutano na naibu balozi wa Ujerumani na tumeongeza msisitizo wa mashirikiano baina ya nchi yetu pamoja na nchi ya Ujerumani, serikali ya Ujerumani. Hakika kwa kweli mashirikiano haya yamekuwa na matunda makubwa sana kwa Watanzania. Moja, hivi karibuni tumeona Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa pale Simiyu, mradi ambao utahudumia wanasimiyu zaidi ya 500,000 ambao wanaweza kunufaika na mradi huu mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na katika wilaya zake zote katika mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo tumekuwa na kikao ambacho chenye matunda niseme kuhakikisha kwamba tunakamilisha ule mradi kwa wakati na wanasimiyu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo wametuhakikishia ile commitment ya utoaji wa fedha katika kuhakikisha kwamba inatoa na mkandarasi anaendelea na kazi na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini eneo lingine tulikuwa na kikao na mwakilishi mkazi wa UNICEF. Yote ni katika kuhakikisha kwamba wanaunga mkono azma ya Rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashirikiano ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyajenga, sisi wasaidizi wake ni kuyaendeleza na katika kuhakikisha kwamba dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika.
Leo hii imekuwa ni siku njema sana kwetu Wizara ya Maji. Tumeanza asubuhi tukiwa kule Hazina, tumeweza kusaini miradi miwili na wenzetu wa serikali ya Ujerumani. Mmeshuhudia pale sisi kama Wizara ya Maji tunaenda kufaidika na miradi miwili yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 32.6. Mradi wa kwanza ni mradi ambao utaenda kusaidia mamlaka zetu za maji. Takriban kama shilingi bilioni 30.6 zitaelekezwa huko. Kama mnavyofahamu, serikali imewekeza katika mikoa yote 25 Tanzania, tuna mamlaka kubwa za maji, imeweza kuwekeza miundombinu ya maji mbalimbali, lakini sasa hii programu ambayo tumesaini leo inaenda kuwajengea uwezo wakurugenzi wetu wa mamlaka za maji kuweza kujitathmini na kuweza kuwa na uwigo mkubwa na uwezo wa kuweza kukopa kwenye benki za maendeleo kwa ajili ya kuendelea kufanya maunganisho ya watu na kuendelea kuhakikisha ile huduma ya maji inatolewa kwa wakati. Kwa hiyo fedha hizi zitatolewa kama grant, ni msaada. Kwa hiyo watakuwa wanaandaa projekti moja, wanapata 50% ya thamani ya ile projekti na 50% wanajigharamia kutoka katika mapato yao ya ndani. Kwa kufanya hivyo, tunaona mamlaka zetu zinaenda kuimarika na huko mbele swala zima la kuhakikisha huduma bora zinapatikana zitafanywa na mamlaka wenyewe bila kuitegemea serikali kwa sababu zitakuwa zimejengewa uwezo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Ujerumani kwa kuweza kutupatia granti hii na kuweza kufaidisha mamlaka zetu za maji.